Utakumbuka vizuri kuhusiana na mchezo wa watani wa jadi wa Machi 8 ambao Young Africans walikuwa wenyeji wa mchezo wao Young Africans dhidi ya Simba, ambako wao walikuwa wenyeji Young Africans. Lakini mara baada ama kabla ya mchezo huo ambao mwisho wa siku ni kwamba Yanga walishinda goli 1-0 walifungwa na BM Bernard Morrison. Kulikuwemo na ahadi ambayo iliwekwa kama sehemu ambayo ilikuwa ni chachu, kama wangeshinda mchezo huo manake wangeibuka na kitita hicho, lakini mwisho wa siku ni kama kumekuwa na zengwe ambalo bado halieleweki sababu yake nini. Ahadi ambayo wachezaji walipewa vipi mpaka sasa hivi haijatolewa, sababu ni nini na kwa nini hali imekuwa hivyo? Lakini pia Anton Nugaz amethibitisha kwamba ni kweli kwamba fedha hizo bado hawajapewa wachezaji. Sababu inayotajwa pia ndio inayosababisha baadhi ya wachezaji kugoma kusafiri kuelekea kule Lindi kwenda kucheza dhidi ya Namungo, ambako mchezo ule ulimalizika kwa sare goli moja ama bao 1-1. Na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimewaingiza kwenye utatanishi wao pamoja na GSM ambayo ndio wanaodaiwa kwamba waliahidi ama waliweka kitita hicho mezani kwa maana kwamba kama sehemu ya ahadi kama wangeshinda, na walifanikiwa kushinda vijana kwa mapambano waliweza kuyafanya. Mwisho wa siku ambacho kinashuhudiwa ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba hawajakabidhiwa, ndivyo ambavyo mambo yanaonekana, na ni kama hakijaeleweka hivi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo mambo yameweza kuwa. Sasa kupitia Dream Online TV tumeona ni vyema tukakuletea tukakufahamisha pia kuhusiana na kinachoendelea. Je, ni kweli kwamba pesa yao wamepewa ama hawajapewa? Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa na kwa nini inawezekana mpaka sasa watu wakawa hawajapewa kiasi chao cha fedha ambacho kwa ukweli ni kwamba waliahidiwa, na imekuwa ni wakati mzuri kama wangepewa, manake ingekuwa ni ahadi iliyotimilifu. Waliahidiwa shilingi milioni 200 za Kitanzania ambazo wangezipata mara baada ya kuweza kumfunga Simba, na hilo wamefanikiwa kulifanya. Anton Nugaz kupitia Sports Extra yeye amesema bado wachezaji wa Young Africans hawajapewa shilingi milioni 200 ambazo waliahidiwa kupewa wakifungwa ama wakiifunga Simba. Amesema kuanzia leo fedha hizo zitaanza kuwekwa kwenye akaunti za wachezaji ili kutimiza ahadi iliyotolewa moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo ilitolewa ikawa kama ahadi hewa hivi, kwa sababu kile ambacho waliahidiwa hawajapewa mpaka wanaelekea kwenye mchezo wa Namungo, na ikasababisha pia baadhi ya matatizo ambayo yalitokea hapa na pale. Kwa hiyo nadhani ni wakati mwingine ni jambo zuri sana ahadi inapotolewa ikaweza kutimizwa, kwa sababu wakati mwingine huweza kuathiri hata mwendelezo, lakini pia saikolojia za wachezaji ambao walipambana kufa au kupona kuweza kufanikiwa kuipata ama kupata pesa hiyo, kupata yani ushindi waliopata kwa sababu ya kile walichokuwa wameahidiwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba nadhani haya ndio mambo ambayo sasa yamechukua nafasi. Haya ndio mambo ambayo huenda yakawa ni magumu, yaliweza kusababisha ugumu kwenye mambo mbalimbali ambayo yameweza kuchukua nafasi na maamuzi ambayo yalifanyika. Wachezaji walipambana kufa au kupona kuweza kuhakikisha kwamba wanayapata matokeo ambayo waliweza kuyapata dhidi yao na Simba Sports Club, kwa maana kwamba walipata ushindi wa bao 1-0, ikiwa ni nguvu pia ya kiasi cha fedha ambacho kiliwekwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo kwa kupitia Anton Nugaz mwenyewe amethibitisha kwamba kiasi hicho cha fedha bado kilikuwa hakijatolewa. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani hali inavyokwenda, nini ambacho kinaendelea, joto ridi limekaaje, lakini hali halisi ya baadhi ya wachezaji ambao walidaiwa hawakusafiri kwenda Lindi kwenda kucheza na Namungo kwa sababu ya hicho ambacho kinaendelea, na inawezekana hichi pia kikaathiri zaidi kama hawatoharakisha kuweza kuwapatia kiasi hicho cha fedha ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza pia kando sababu ya matokeo ambayo waliweza kuyapata na wengine mbalimbali, ambako hii imesababisha baadhi ya nyota wa timu hiyo kutokusafiri ama kwenda kuisaidia timu hiyo ambayo ilicheza na Namungo pale katika uwanja wa Majaliwa Stadium, ambako kupitia mchezaji Tariq Saif, mshambuliaji ambaye Young Africans walimtumia kwa siku jana, ni kwamba yeye ndo alitangulia kuwafungia bao, na yeye amesema kwamba walitengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuibuka na ushindi mbele ya Namungo Football Club kutokana na kukosa umakini. Young Africans wakati ikikubali kutoshana nguvu na Namungo uwanja wa Majaliwa Stadium kwa kufungana bao 1-1, ambao walianza kufunga bao dakika 6 kupitia kwa Saif Tariq kabla ya Namungo kuweka mzani sawa kupitia kwa Bigirimana Blaise dakika 62 ambako nyota huyu amesema tulitengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo huo, kashinda kuzitumia kutokana na kukosa umakini ndani ya uwanja. Tutafanya kazi mapungufu yetu. Mchezo uliopita Young Africans ilipoteza pointi 3 mazima mbele ya KMC, lakini pia wanaeleza kwamba jana Machi 15 imegawana pointi 1-1 na Namungo kwenye mchezo wao kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bao hilo la kichwa lilofungwa na Saif ni la tatu ndani ya Ligi Kuu, ambako la kwanza alifunga Biashara United kwa pasi ya Papi Kaba Machishimbi, akafunga mbele ya Polisi Tanzania kwa pasi ya Bernard Morrison, na jana amefunga kwa pasi ya Juma Abdul Nyambani. Shughuli ikawa pevu, mambo yakawa mazuri na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa sababu ya kile ambacho kimechukua nafasi. Kuhusiana na mengine ambayo yanachukua nafasi, nadhani kuna hilo sakata sasa la hiyo pesa ambayo ni kweli kwamba hawajapewa, na hali inaendelea kuwa mbaya kadiri siku zinavyosogea, kwa sababu naamini kuna wachezaji ambao walishaweka malengo yao kwenye pesa ambayo waliahidiwa, ikiwa ni katika sehemu, unajua ahadi ni deni, na ndio maana ikifika wakati wa kulidai unadai kwa nguvu, kwa sababu ndicho ambacho kinakuwa mengine mbalimbali ambayo unaweza ukayaangalia ukaona kabisa hali si njema hata kidogo. Nini ambacho unadhani kinakwamisha uwezekano wa wachezaji hao kupewa pesa yao ambayo nadhani ni haki yao, kwa sababu ni waliahidiwa na wakapambana, na inawezekana nguvu kubwa zaidi ilipatikana mara baada ya kujua kwamba kuna pesa fulani ambayo iko mezani, wakaongeza nguvu kwenye mchezo huo, lakini pia wakaongeza paa kubwa kwenye mchezo huo, kitu ambacho nadhani ni sahihi wao kupewa kutokana na jinsi na namna ambavyo ahadi waliwekewa ama walipewa ahadi hiyo. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri pia wa kuona namna gani, jinsi gani ya kuweza kuongeza nguvu zaidi kwenye hichi ambacho kinachukua nafasi, ikiwa ni pamoja na namna na uwezekano wa timu mbalimbali, hata kama ni sehemu nyingine yoyote ile, pale mnapotoa ahadi basi ikatimizwa, kwa sababu mara nyingi huweze kuathiri saikolojia ya wachezaji, huweza kuwaondoa kwenye mchezo, inaweza pia kusababisha hata maelewano yakaanza kupungua, lakini pia uwezo wa wachezaji kupambana nao ukaanza kudrop taratibu kutokana na jinsi na namna ambavyo uwezekano wa namna na jinsi ambavyo unajua waliahidiwa milioni 200 ambazo nazo pia zilizungumzwa sana kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo sasa hivi imeanza kuathiri sasa hata matokeo ambayo wanayapata. Kumbuka wametoka wakafungwa dhidi ya KMC, hapo wametoka wamefuata Namungo wametoa sare. Ni kitu ambacho unaona kwa kiasi gani kama kinaendelea kuwatafuna taratibu hivi kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, na hii inaweza pia ikaendelea kuathiri taratibu taratibu kadiri wakati unavyosonga, kadiri wakati unavyochukua nafasi, na ukaona jinsi gani na namna gani ambavyo mambo yanakuwa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi na ambavyo imethibitishwa na Anton Nugas kuhusiana na ni kweli kwamba hawajapewa kitita chao cha fedha ama kile ambacho waliahidiwa, lakini huenda kuanzia sasa wakaanza kuwekewa kwenye akaunti zao kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kwamba hata hivyo bado haitotoka yote kadiri ambavyo waliahidiwa. Sasa sijui kama ni labda ni ahadi ambayo iliahidiwa wakiwa walikuwa hawana imani kama kweli wanaweza kayapata matokeo hayo, ama ni kipi ambacho kimeweza kuwatokea. Hilo ni swali ambalo kwa ujumla hatuwezi kulijibu vyema, lakini yote kwa yote ukweli ni kwamba fedha bado zilikuwa hazijatolewa, na hili ndilo ambalo limeendelea kuendelea kuchukua nafasi na inabidi ulifahamu pia, kwa sababu wengi wanasema kwamba baadhi ya wachezaji wengine akiwemo David Molinga, yeye pamoja na kuwa top scorer, lakini bado mambo yanaonekana hayakuwa mazuri sana. Lakini klabu ya Young Africans yenyewe kauli yake kupitia kwa Anton ndio hiyo niliokujuza, na naamini kwamba utakuwa umeipata vizuri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na ikaendelea kukuondoa utata au kudhibitishia kile ulichokuwa unakifikiri au ulichokuwa unakidhania kwa kuona ni jinsi gani namna gani ambavyo mambo yameweza kuwa. Kumbuka Young Africans wamecheza kwenye mechi mbili, wamepata pointi 1. Takwimu zinaonyesha mara baada ya mechi ya Simba ambayo Young Africans ilishinda bao 1-0, tayari imecheza mechi mbili. Katika mechi hizo mbili ushindi 0, sare 1, wamepoteza mchezo mmoja. Katika mechi hizo mbili Young Africans imekusanya alama 1, imefunga bao 1, imefungwa mabao Mawili. Mechi hizo ni KMC dhidi ya Young Africans na Namungo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani kuna kazi ya ziada pia ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarejesha utimamu wao katika ligi kuu Tanzania bara na kuna namna gani pia ya kutengeneza uwiano na mwelekeo mzuri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo masuala mbalimbali yanaendelea kuchukua nafasi kwenye mwelekeo na matokeo ambayo yangali yanaendelea kupatikana. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara haujabadilika sana kwa sababu ya sare ambayo Young Africans waliipata dhidi ya Namungo. Msimamo haujabadilika sana, ni kwamba Simba anaendelea kuongoza kileleni mara baada ya kucheza michezo 28 akiwa na alama 71. Azam anaendelea kubakia katika nafasi ya pili mara baada ya kucheza michezo 28 na alama 54. Nafasi ya tatu ni Young Africans ambaye amecheza michezo 27 na alama 51. Namungo kwa nafasi ya 4 mara baada ya kucheza michezo 28 na alama 50, pungufu ya alama moja dhidi ya Young Africans. Coastal Union kwa nafasi ya tano amecheza michezo 28 ana alama 46. Nafasi ya sita ni Polisi Tanzania, yeye amecheza michezo 29 na alama 45. Nafasi ya saba ni JKT Tanzania wamecheza michezo 28 wana alama 42. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar amecheza michezo 29 wana alama 41. Nafasi ya tisa ni Tanzania Prison amecheza michezo 29 wana alama 40. Biashara United kwa nafasi ya 10 mara baada ya kucheza michezo 29 wana alama 40. Nafasi ya 11 ni Ruvu Shooting baada ya kucheza michezo 28 wana alama 39. Mwadui wako nafasi ya 12 mara baada ya kukipiga kwenye michezo 28 wana alama Ruvu Shooting wana alama 39. Mwadui wako nafasi ya 12 baada ya kucheza michezo 28 wana alama 34. Nafasi ya 13 ni Lipuli Football Club kutoka Iringa baada ya kucheza michezo 24 29 wana alama 33. Mtibwa Sugar alikadhalika alama 33 mara baada ya kucheza michezo 29. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar alikadhalika na michezo 30 wana alama 33 mara baada ya kucheza michezo 29. Lakini nafasi ya 15 ni KMC alikadhalika wana alama 33 mara baada ya kucheza michezo 29 kwa nafasi ya 15. Nafasi ya 16 ni Ndanda Football Club mara baada ya kucheza michezo 29 wana alama 31. Nafasi nne za mwisho ni Mbeya City ambayo iko nafasi ya 17 wana alama 30. Nafasi ya 18 ni Alliance ambao hali yao inaanza kuwa mbaya, baada ya kucheza michezo 29 wana alama 29 ikiwa na wastani wa alama moja moja. Lakini nafasi ya 19 ni Mbao Football Club ambao wamecheza michezo 28 wana alama 22. Singida United wanafungulia dimba kwenye alama 15 wakiwa nafasi ya 20 wakiwa na buruza mkia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Jina langu mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena wakati mwingine baada ya majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kimichezo, mahususi kabisa hapa nyumbani Tanzania. Na una uhakika wa kupata taarifa hizi kinaga ubaga popote pale ambako utakuwa unazifuatilia.